Mimi naitwa Jonathan Felesiani, nimeokoka na mpenda Yesu. Kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa leo, ni jambo kubwa sana kufikia siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Najua shetani alikuwa ametengeneza mashambulizi ndani ya miaka hizi zilizopita. Najua mwaka mwingine tunaenda tunaye kwa mazuri. Bwana asifiwe sana. Bwana, miaka zilizopita zote, lakini mashambulizi yalikuwa makubwa sana ya mauti katika njia kupitia mimi. Bwana asifiwe sana. Unavyoniona hivi, shetani alikuwa ameanza mashambulizi ila niangamize duarani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu ni mwema. Ukiamini jina la Bwana linabarikiwa. Unajua mauti ni kitu cha maajabu sana. Bwana asifiwe sana. Unaponiona naongea hivi ni makusudi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana ilikuwa Mungu kama ni mwema. Cha kwanza nashuhudia jambo la kumshukuru Mungu ni kile kitendo shetani alichokiandaa kufia duarani, ambao miaka zilizopita au kama mwaka huu kuandaa mauti. Sasa leo nashuhudia kitendo ambacho Mungu amenitendea mpaka kufika mwaka huu na siku hizi nilizo nazo, ni kumshukuru Mungu tu. Bwana, ilikuwa tunashusha ota pambo ya maji duarani, lakini duara zile kumbe zilikuwa zimeshagaisha chini. Ndugu yangu, mizamo 28 kutoka juu. Bwana asifiwe sana. Najua wachimbaji wanaweza wakaelewa kwamba mizamo 28 kutoka juu kwenda chini wala kuna stendi na stendi na stendi, lakini Mungu namshukuru kuwa ni mzima leo. Tuko watatu tunashusha mle duarani miaka hizo, lakini nakumbuka kwamba kitu nilichokikumbuka nisema Yesu niokoe, lakini kumbe zile bimu kule zimeteguka, ngoja zishuke zote, zikashuka mpaka kunipeleka mpaka dolani chini, alafu huko kuna gesi, alafu kuna maji. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwema. Nakwambia huko juu wameanza kukimbia kwamba watu wameangamia, wamekufa dolani. Tuko watatu, mwingine akapanda kama ngazi ya kunipandisha juu, akanipanda kwenye mabega, akaluka kwenda juu, kamata kamba kwenda juu, mimi akanisukumia chini, kaja nikapondwa kule. Yeye akaluka kwenda juu, wawili wakatoka, nikabaki mimi. Ngoja mziki nilioupata kule, timba boksi tatu zikaanza kushuka, kumiminika, kuponda, na kifusi kinakuja, bado maji, bado gesi, wanapulizia humo, bado watu wanaingia kupanda na kushuka. Mansikia pita kuja kuwaita na kuambia ilikuwa ni kazi ngumu. Mpendwa, kifo kinaumiza. Niliumia vibaya mno. Mzigo nilikuwa nimeubeba mzito sana katika maisha yangu. Nimebeba ardhi, matimba yanashuka tu, nimo chini ya ardhi. Mpendwa, acha kabisa, mauti mabaya sana. Niliumia. Yaanza kumuomba Mungu, Mungu nimekosa nini kwako? Hata dhambi na yatafuta sura ya kiato sioni. Ufanya nini Mungu mpaka nife? Nifie dolani. Natafuta dhahabu, mali na pesa na dhahabu ni mali yako, alafu na mimi ni mali yako, nife. Nimefanya nini? Sifi. Imani kaja kusema sifi. Niliposema hivyo tu mwili ukaisha ganzi. Kapigwa ganzi kwenye mwili. Mwili nikakoswa nguvu, niko chini. Wapendwa, niliumia. Huko wanafukua mimi sijui. Shemeji yangu ameshapiga simu nyumbani, tayari tuna msiba. Watu wanashangaa, mgodi wote umetulia, mmekuja kusamamba pale kwenye duara kwanza kuniokoa.
Nitoa humu kufukua, wanafukua, wanafunga, wanafanya nini. Kuanzia saa 5 nimebonyezwa mpaka kunitoa saa 9. Pendwa, nimekuwa tope. Pendwa, nilikuwa nimekaa nimevaa pensi ya jeans na singlet, lakini wale wanaoingia wana helmet, wana mavazi, lakini pensi ya jeans alafu na gambuti alafu na singlet. Cha maajabu pale nilipotoka pale, waliponitoa mle wakanilaza kwenye carpet, wakaanza kunipulizia pulizia, kishangaa watu wamejaa pale, sielewi, yaani kama nimezimia tu. Maumivu ya makubwa kweli, mpendwa, niliumia. Kifo nakwambia, unaposema kwamba ukajinyonge, sijui unawaza nini mpendwa. Niliumia sana. Kifo kinaumiza mpendwa, kifo kibaya. Usitamani hiyo roho, acha. Nilisema sifi, ikasema sifi, hiyo sema ikasema sifi, niko hai kabisa. Mwili ukaisha nguvu. Na nilipotolewa sikujitambua nimetolewaje. Kahewa kama kakaja nje tu kule. Sasa niambie, kuanzia masaa yote, kuanzia saa 5 wanakufukua hujielewi mpaka saa 9 ndio wanakuja kutowemo. Watu wamejaa pale, wanakutoa wanakulaza pale, hujitambui. Kuja kuinuka nikaanza kutembea, hawaku walibaki wameshangaa mgodi kwamba huyu mtu vipi? Imekuwaje? Kazi kale kalokole kale kale ka injilisti kale.
Eh? Wakasema kale kalokole kale.
Kale kalokole kale kainjilisti. Kweli ase. Aise, huu mgodi tumeshangaa. Tangu tuanze kutoa watu waliopondwa maduara tuya kuona huyu ndio tumeona mzima. Mpaka anatembea, mpaka wanashangaa anatembea. Imejaa tope. Mpaka shemeji yangu kuja kuwapigia nyumbani kwamba ametolewa tena ni mzima. Huko wameandaa mauti, wameandaa msiba kule nyumbani, wametoka wao kutoka Kola, sijui wamepigia simu kutoka Nyakanazi, sijui wapi. Hata kama kutoka Kibondo naona gari naona kama iko njiani zinakuja kuandaa msiba wa Jonathan. Wakutoka Kola wenyewe wameshapiringita mieleka mpaka hadi machozi yamekata. Nyumbani watu wanapiringita mieleka za kwa hatari. Mtu kafa. Toka Kakola huko magari yanakimbia twende kwenye msiba wa Jonathan kafa. Jamaa ajabu, Mungu ni mwema. Nimetoka natembea hivi unavyoniona, labda niliumia kwenye mkono. Kwenye mkono hapa ambapo nilipokuwa nimefinywa kamba ile nilipokuwa naingiza kota pambo, nikanikata kidogo, na hapa kwenye goti ndio niliumia. Lakini kwa maajabu hivi hayo mawe yalikuwa yanamkata wapi, au magogo yalikuwa na maponda wapi, mpaka hadi wanashangaa. Nikasema Mungu anatenda miujiza kwa waliokoka.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli namshukuru Mungu kwa jambo la namna hiyo, uzima nilio nao. Hata kama ningelikuwa sina pesa, pesa ni Bwana wa majeshi aliyeniokoa kutoka mauti.
Amina.
Hakuna jambo kubwa kama kuokoa kutoka kwenye mauti. Mpendwa, usitamani kufa, utamani kuishi. Nilitamani kuishi ardhi pasuke niingie, lakini sioni pa kutokea. Kweli Mungu ni mwema, aliniponya.
Haleluya. Ngoja nikuulize Jonas, una mke?
Mke ninaye, ila tuliachana kidogo kwa
Wapi? Umeachania wapi?
Tuliachania hapa hapa, lakini yuko Masumbwe.
Lakini hilo unamtumia.
Hela ninamtumia kama ikipatikana, ila sasa kwa sababu yeye, Mungu awabariki.
Amina.
Uamini Yesu yupo, uamini Mungu ni mkuu. Unavyoniona hivi, sina alama yote kwamba utoka kwamba nimepondwa kwamba nimefanyeje, hata kuvunjika mguu hivi. Bwana asifiwe sana. Hivi unafikiri Mungu wa mchezo mama?
Kweli
Baba, mama, kijana, binti, wewe acha uamini kwamba Mungu yupo. Kifo ni kibaya, ukatae kifo.
sana. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mungu alinitoa mbali sana, alimponesha ugonjwa wote nilikuwa nao. Tena mimi nilikuwa mpenzi kabisa wa shetani, lakini Mungu,
Eh? Ngoja sikiliza hayo maneno eh? Ulikuwa mpenzi wa nani?
yaani zamani nilikuwa mpenzi wa shetani, lakini Mungu
Anafananaje huyo shetani sasa? Tuambie wewe ulimuonaonaje mpaka ukawa mpenzi wake?
shetani alikuwa mbaya sana, lakini niliangalia ubaya wake nikauacha, nikasema bora tu Mungu, nikamuomba akanivutia kwake.
Eh? Amina.
Mungu namshukuru sana. Mimi mume wangu alikuwa ananitesa, alikuwa ananitesa kabisa.
Amekuponya. Nani?
Nikimwambia mume wangu, nikimwambia kwamba
Mume wako alikuwa anakutesea nini sasa?
jana alikuwa ananitesa kwa sababu ya hiyo shetani nilikuwa natumia mimi.
Aha, wewe ulikuwa na shetani. Kwa hiyo mume wako anatumia nguvu za kimwili kuhakikisha anakutesa wewe ili shetani akuachie.
Lakini na yeye alikuwa na hiyo shetani.
Na yeye pia alikuwa na shetani pia.
Mimi nilikuwa nikimuomba kwamba niende kanisani kwa sababu nimeangalia mambo ya shetani kabisa nikayakataa mimi.
Anakataa.
Alafu nikageuka nikamwambia mume wangu kwamba mume wangu niende kanisani. Yeye alikuwa hataki, nikiomba alikuwa ananipiga, nikiomba alikuwa ananipiga.
Anakupiga ili usiende kanisani. Kweli huyo alikuwa na shetani mwenye pembe mbili.
Sasa mimi niliangalia sasa siku moja, kwa sababu alikuwa ananitesa, nikakimbilia hapa kanisani. Nilikuja kukimbilia hapa kanisani nikakaa ndani ya wiki mbili. Nilikaa hapa, nilikuwa naishi hapa.
Uliishi hapa.
Nilikuja hapa wakaniombea mashetani na maupepo yote akatoka. Sasa hivi nipo mzima, namshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea mazuri.
Amina. Kwenu wapi?
Na mume wangu nilimwambia kwamba karibu kabisa kanisani, utoke huko kwenye madini. Nashukuru sana mume wangu alishatoka kwenye madini, sasa hivi ameingia kwenye uwezo wa Mungu.
Yuko hapa hapa
Tunashukuru sana. Yupo hapa na yeye amekuja kanisani.
leo? Sasa mume wake njoo basi tukupe mkono.
Tunakuja wote.
Ngoja basi. Mume wake na mama huyu. Usiogope, njoo basi nikushike. Njoo mwanangu, njoo. Oh, leo na katoto kadogo wewe. Pitia huko. Zunguka hivi. Wewe unaoaje mama mkubwa hivi? Umeacha mambo ya shetani. Ndio umekuja kuokoka leo. Ni leo. Kwa hiyo mambo ya shetani umeacha. Mwekee maiki aseme. Shetani umemkataa kabisa.
Nimeshamkataa kabisa.
Kabisa. Ulikuwa mnafanyaje mambo ya shetani huko? Tuambie kidogo.
Mambo tu yanayopita, mambo tu yaliingilia.
Mapombe, manini, manini.
Mimi situmiagi pombe.
Tumbako ulikuwa unatafuna? Tumbako, kaugoro nini?
Situmiagi kilevi chochote,
Ulikuwa unatumia nini sasa mpaka shetani akakuandama?
mwenyewe sielewi.
Haya. Kuna kitu hapo nitakwambia ukija baadaye. Haya.
Sasa namshukuru Mungu kwa sababu alisababisha na mume wangu akabadilika na mimi nikabadilika, nikamjua kweli. Nina uhakika kabisa kwamba tutaishi na mume wangu milele kwa sababu tulishampata Yesu.
Milele. Sawa kabisa.
Amina.
Amin. Haya mwanangu. Yesu anajua kuwakamata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Nimesimama hapa mbele yenu siku ya kwa majina naitwa Regina Masuki. Siku ya Alhamisi nilikuja huku kusali. Kutoka huku kapanda bajaji hapo kwenda nyumbani. Kwenda nyumbani kufika nikateremka. Kuteremka nikaanza kutembea. Mpishano pishano wa watu, lakini sijui kulikuwa na nini. Watu mpishano ukakosana hapo. Gari zikawa huko na huko. Tukakutana na mtu mmoja mama hivi amevaa buibui, amefunga paka kwenye macho. Kwa hiyo mimi simjui. Yaani kukutana hivi mimi ninatembelea pembeni ya barabara.
Kukutana naye, mimi naenda hivi na yeye anaenda hivi. Yaani hapa alinipatisha kofi la ajabu. Akaniambia, we mama wewe. Kofi moja tu na kuniambia mara moja tu, we mama wewe. Nikageuka nikasema kwamba we pepo ushindwe kwa jina la Yesu. Halikugeuka, linaenda tu. Baadaye na mimi nikaya ninapiga fire na mimi naenda zangu mpaka nyumbani. Nimesimama hapa kushukuru Mungu mpaka leo niko mzima. Iko kidude nilikuwa sijui kilikuwa kinataka nini. Nashukuru Mungu niko mzima kabisa.
Amina mama.
Nilipiga fire mpaka nyumbani.
Sawa. Pepo likaondoka, lilikuwa limevaa buibui.
Ilikuwa limevaa, yani limevaa, yani hamna kabisa kuonekana. Huku chini lina gauni nyeupe, likaleta na hilo jeusi. Yani sikulielewa wala halikugeuka. Nilipiga tu ile kofi la hapa mara moja na kuniambia, we mama wewe.
Yaani
Nashukuru sana Mungu.
umepona mama.
Nimepona.
Haya mama, haya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mi binafsi na kila sababu za kumshukuru Mungu, sababu mpaka kufikia siku ya leo ni kwa uwezo wake. Bila yeye nisingeweza kufika mahali hapa, kwani tulizaliwa wengi, lakini mpaka sasa hivi kuna wengine walioshafariki, wengine wanateseka, lakini sijamlipa Mungu kikubwa sana kuliko wengine, wala mimi sio special sana kuliko wengine mpaka nimeweza kufika mahali hapa. Namshukuru Mungu sababu neema yake ni kubwa sana katika maisha yangu, na napenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya masomo yangu. Mimi ninaitwa Veronica, ninakaa Mwanza, nasoma kidato cha tatu. Namshukuru Mungu sababu amenipigania, amenionekania mpaka kufikia kidato hiki. Si kwa uwezo wangu wala fahamu zangu. Ni wengi sana wanateseka mtaani, wazazi hawana ada, mzazi hana uwezo wa kumnunulia sare, mzazi hana uwezo wa kumnunulia madaftari akaenda shuleni. Lakini mimi namshukuru Mungu sababu amekuwa kila kitu katika maisha yangu. Pale ninapoona kwamba vitu ni vigumu, mambo ni magumu, siwezi kufanya lolote, Mungu ukimuita na kweli anatenda. Haleluya. Mungu hashindwi na jambo lolote katika maisha yako. Hakuna lolote linaweza kumshinda Mungu. Sio ugonjwa, sio magumu unayoyapitia, hayo ni maisha tu. Haleluya.
Amina.
Vitu hivyo viko kwenye maisha yako ili vikufanye wewe ung'are. Haleluya. Dhahabu yoyote ni lazima ipite kwenye moto ili iweze kung'ara. Kwa hiyo usitishwe na magumu unayoyapitia katika maisha yako, usitishwe na vitisho vya dunia hii, kwani hapa sisi ni wapitaji na Baba yetu aliye mbinguni hawezi kukuacha.
Kweli.
Kama aliweza kukuumba na amekulinda mpaka sasa hivi, hawezi kushindwa kukuhudumia. Kwa hiyo yale unayoyapitia magumu, usije ukakata tamaa, usije ukajihisi ukakufuru kwa nini umeumbwa. Kuna wakati mwingine unaweza kupitia mambo magumu mpaka ukasema Mungu amekuacha, lakini nataka kukuambia kwamba Mungu hawezi kukuacha. Yuko na wewe na amesema atakuwa pamoja na wewe hadi ukamilifu wa dahari. Haleluya.
Amina.
Yesu anasema kwamba yuko mlangoni anabisha. Ukimkubali ukamfungulia mlango, atakuja yeye na baba yake, nao watafanya makao ndani yako. Haleluya. Mungu akiwa upande wako, ni jambo gani la kumshinda? Zaburi inasema kwamba Bwana ndiye Mwokozi wangu, ni mwofu nani? Hakuna mtu yoyote ambao unaweza kumwogopa. Hakuna kitu chochote ambacho unapaswa kukiogopa. Wa kumwogopa na kumheshimu ni Mungu peke yake, anayeweza kukuua au akakuweka kuwa hai. Haleluya. Hakuna mtu anayeweza kukuua. Mungu akisema ndiyo, mwaka huu utaumaliza, watu watapambana juu yako ili wahakikishe wanakuangusha, lakini Mungu atasimama pamoja nawe. Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa sababu Matendo anayoyafanya kwangu ni ya ajabu sana. Sijawahi kuona kama yeye. Mara nyingine naweza kwenda kinyume nikafanya visivyo, lakini yeye bado ananisamehe na anazidi kunifundisha mambo makubwa na magumu ambayo sikuyajua. Haleluya. Kwa hiyo napenda tu kuambia msikate tamaa. Sio kwa wanafunzi, sio kwa wengine wote. Kitu chochote kigumu unachokipitia, Mungu anatengeneza mlango. Anasema kwamba jaribu lolote unalolipitia, yeye atatengeneza pa kutokea. Haleluya. Na hawezi kuruhusu jaribu gumu kuliko uwezo wako. Lolote analoliruhusu katika maisha yako liko ndani ya uwezo wako. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, sababu naona mna furaha, na siku ya leo mruhusu Yesu azaliwe ndani ya moyo wako. Haleluya. Naye atakufanya kuwa kiumbe kipya. Ya kale yatapita na tazama yatakuwa mapya.
Amina mama.
Mbarikiwe sana.
Amina. Mwinjilisti huyu ameshusha mistari.
Haleluya. Haleluya wana kanisa. Kwa jina naitwa Samuel kutokea Runzewe. Nilikuwa nimeteseka sana. Tumbo lilikuwa limejaa. Kwa kweli alinitendea mtu mmoja, mwanamke mmoja, lakini nilikuwa sifanikiwi. Nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi hapa hapa Kahama, nilikuwa sikepa security. Nimefanya miaka 6, lakini mtu akanifanyia, nikalishwa dawa kwenye nani, kwenye chakula. Huyo dada huyo yani nimezaa naye mtoto huyu mmoja. Ndugu zake hapa ndio wanakuja, lakini mamake hajawahi kufika nyumbani kwao. Lakini leo natoa kipande tu kidogo, sababu ba nyingine nakuja kumalizia kwa siku nyingine. Amenitoa mbali, nilikuwa nifikiri, yani nimetembea pote makanisa yote. Nikaenda hapo, kuna kanisa hapo Mungu wa Bendera. Wakaniambia hivi, yani mpaka cheti azili cha government. Kamwambia hivi, hapa mimi sasa hivi sina nani cheti cha government. Miguu zilikuwa zimevimba, yani ilikuwa zimejaa.
Alikuwa anavaaga dira hapa.
Nimekuja hapa yani na nguo nyeusi. Mama Rusi akanisaidia hapo nguo, akanunulia nguo. Namshukuru sana.
Amina.
Yaani akanitendea mema mzuri. Watu mpaka sasa hivi nilikuwa bado kuna siku moja hapa, lakini bado mjanionaga nyewe wakina mama wote hapa. Labda siku nyingine hao wa Jumapili kwa sishuhudiagi. Nimefanya kazi hiyo kwa tiamayo. Mungu akanitia ya nani tumbo la kujaa gesi. Nilikuwa sitembei. Mama bibi yangu na mjomba ulikuwa ananiambia hivi, wewe kunywa dawa, kunywa dawa. Siku nyingine na wakimbia nyumbani. Naenda kukaa kama kula kwenye mti nalala. Kulala nilikuwa nimehangaika. Kulala yani unalala kunatafuta ni mti, unajisegemea hapo unalala. Siku nyingine kabisa yani uweze yani kukaa tu. Uweze kukaa kikawaida. Naona. Yaani naona mtu yani watu
Sasa Samuel Wesu umeshapona tayari eti?
ashapona kabisa.
Siku moja nikutana na walinzi wenzake wakawa nashangaa, Samuel kapona.
Nimepona.
Samuel amepona.
Tena hayupo kabisa. Tena shetani yani ni sio mtu. Yaani mchawi sio mwenzangu.
Sasa
Awe Awe mganga.
Sasa Samuel, itabidi umfuate huyo mke wako, msamehe.
Sio mwenzangu. Hamna. Hamna kabisa.
Sasa umsamehe. Ilikuwa ni shetani tu. Sasa shetani ameisha kuachia, we mrudishe ili aje akuhudumie. Au unaogopa asikukiri? Atakudandisha. Basi bwana, we toa maiki kama hutaki kumfuata mke wako, msamehe mke wako.